Uvira batu bote banakimbia. Uvira masasi iko mingi, hakuna watu mwingine yote batu wanakimbia.
Na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa M23 wanazidi kusonga mbele katika jimbo la Kivu Kusini. Waasi hao wameteka kijiji cha Kamanyola kilichopatikana kwenye mpaka kati ya Kongo, Rwanda na Burundi Jumanne jioni masaa kadha, na sasa wanalenga kuelekea Uvira. Kutoka Bukavu, mwandishi wetu Mitima De La Chance na taarifa ya kina.
Milio ya risasi ilisikika jioni. Mashuhuda wanasema M23 wanaosaidiwa na Rwanda walipambana na jeshi la Burundi na askari wa Kongo, pia wapiganaji wanaoitwa Wazalendo. Ila pia wanasema kwamba wengi kati ya askari wa Kongo walikuwa wamejiondoa kimkakati kuelekea wilaya ya Uvira. Kwa sasa hali imerudi kuwa tulivu kama anavyoshuhudia Enoch, mkazi wa Kamanyola.
Baada ya kuanguka katika mikono ya wapiganaji wa M23, tunaona ya kwamba raia wengi wanaanza onekana, na tangu walipochukua sehemu hii hakuna milio ya risasi ambayo imepigwa.
Lakini kukamatwa kwa Kamanyola kumeongeza hali ya wasiwasi katika baadhi ya vijiji vya bonde la mto Ruzizi linalopakana na Burundi hadi mjini Uvira kando ya ziwa Tanganyika. M23 wanazidi kusonga mbele katika jimbo la Kivu Kusini, huku watu wengi wakijiuliza kuhusu uwezo wake wa kulinda maeneo ambayo tayari yamedhibitiwa. Arsene Lungali ni mchambuzi wa masuala ya kiusalama, anaamini kuwa licha ya kusaidiwa na Rwanda, M23 waliwaajiri vijana waliofuata itikadi zake na kwamba wamejipatia silaha na vifaa muhimu wakati wa vita tofauti vilivyopiganwa katika maeneo tofauti ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini.
Kuna wavijana ambayo walijitayarisha kujiungaunga ngambo ya Kalehe, tulisikia walijiunga ngambo ya Kavumu, walijiunga ngambo ya Minova, walijiunga, na leo tunasikia wanaenda ngambo za Walungu, wanaenda Luhwinja. Hatujue kama kuna watu wengine ambao watajiunga. Tunabakilia kwenye masanga njia, hatujue wanani wazuri na wawapi wabaya. Linatutia kabisa maisha ya wasiwasi ya zaidi sana. Mtufikishie malalamiko kwa wakubwa, mwambie watuonyeshe viongozi ni wawapi na wanaweza tuongoza ni banani.
Haya yakijiri, shughuli za usafiri wa meli zimeanzishwa tena juu ya ziwa Kivu kuunganisha miji ya Bukavu na Goma. Shughuli hizo zilikuwa zimesimamishwa zimepita wiki 3 kwa sababu za kiusalama. Baadhi ya abiria wanahisi kwamba safari za meli zitasaidia kuboresha uchumi kati ya Goma na Bukavu. Hawa wameanza shughuli zao.
Tukawa tushasumbuka sana na kukosa uchuruzi, situshie bachuruzi ya maragi yuko tunalanguliaka ni Goma.
Tunashukuru sana sababu wametukubalia tena kuweza kusafiri. Wateja walikuwa wamepotea, lakini bado hatupandishe bei.
Nilifikaka huku kwenye kilio, hii hatua ya kusimamisha meli ikanifungia huku. Nadhani ni fursa kwangu kurejea nyumbani.
Hadi sasa barabara kati ya Goma na Bukavu imeharibika tangu mafuriko yaliyotokea katika vijiji vya Bushushu na Nyamukubi mnamo mwaka 2023. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Uvira batu bote banakimbia. Uvira masasi iko mingi, hakuna watu mwingine, yote batu wanakimbia.